Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza. Mfuatiliaji wa HabariKwanza. Yes, kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram, Facebook na Twitter kwenye peji za Jamii Forums kumekuwa na mada ambayo ilizungumzwa sana na Watanzania wengi ambao walitaka kujua ama kufahamu maana halisi ya yule nyoka ambaye anapatikana kwenye noti ya shilingi 500. Kila mtu alisema la kwake. Wako Watanzania ambao walisema kwamba nyoka yule anamaanisha alama ya Freemason, lakini pia wako Watanzania ambao walisema kwamba nyoka yule anamaanisha utalii wa Tanzania, lakini pia kuna wengine wakasema nyoka yule yuko pale kwa ajili ya kung'ata watu ambao wanapenda pesa bila kufanya kazi. Sasa Benki Kuu kupitia kitengo chake cha idara ya mahusiano wenyewe wameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na maana halisi ya nyoka yule, ambao wenyewe wanasema kwamba nyoka aliyejiviringisha katika fimbo ambayo inaonekana katika noti ya shilingi 500 inamaanisha utoaji wa huduma za afya. Ndiyo, sasa BOT wanasema nyoka huyo ni alama ya huduma tiba inayotumika karibu duniani kote, zikiwemo taasisi za afya za hapa nchini na za kimataifa. Sasa alama hiyo iliwekwa katika noti ya shilingi 500 kuonyesha umuhimu ambao serikali inaweka katika huduma za afya. Yes, wewe ulikuwa unawaza nyoka yule anamaanisha nini? Ulikuwa unaungana na Watanzania ambao wanasema nyoka yule anamaanisha ni Freemason, ama ulikuwa unaungana na Watanzania ambao wanasema nyoka yule ni alama ya kivutio cha utalii, kama ambavyo kwenye noti nyingine wameweka wanyama wengine wakiwemo simba, tembo, nyati. Kwako wewe mtazamaji wa HabariKwanza, unadhani nyoka yule kwa anamaanisha nini? BOT wao wametolea ufafanuzi kwamba nyoka yule anamaanisha alama ya tiba ama utabibu, kama ambavyo serikali imeweka nguvu kubwa sana, ama kama ambavyo serikali inafanya juhudi za kila namna kuhakikisha kwamba huduma za afya nchini zinakuwa bora. Pia BOT wameweza kusema kabisa kwamba kabla ya noti kutengenezwa, mchakato mbalimbali ambao huwa unapitia ikiwemo kuisanifu hiyo noti. Kabla ya nyoka kuwekwa, BOT wenyewe wanaamua kuangalia kwamba okay, tunaweka alama gani kumaanisha kitu gani. Na ndio maana katika noti ya 200 ya zamani sana, kama unakumbuka, walikuwepo watu wawili wamebeba samaki wanatoka kuvua. Kwenye noti ya shilingi 10,000 pale yuko mnyama mwenyewe mkubwa mzee wa nyikani. Sasa mawazo potofu tuondoe, BOT wameshaweka wazi kwamba nyoka yule haimaanishi Freemason, haimaanishi uchawi, haimaanishi maana nyingine yoyote, bali nyoka yule anamaanisha huduma za tiba ambazo zinapatikana nchini Tanzania. Okay, kama bado haujasubscribe HabariKwanza, fanya hivyo sasa hivi kwa sababu itakufanya kuwa na nafasi kubwa sana ya kupata video zetu kila ambapo zinakujia. Hii ni 2018 na sisi ni HabariKwanza.